Tulifanikiwa kuwasoma Simba na tulijua ubora wao Simba uko haswa sehemu ya katikati. Wana viungo ambao wana uzoefu na wanaweza kutengeneza nafasi muda wote, lakini pia ukifanikiwa kuwadhibiti katikati, ukiwasahau pembeni, pia wana mafullback wa kulia na kushoto ambao ni bora, wanaweza muda wote kupanda na muda wote wakatengeneza nafasi. Kwa hiyo mpango wetu ulikuwa ni kuwadhibiti katikati, na ndio maana tukaanza na viungo watano, lakini pia kuwaweka viungo washambuliaji wa pembeni ambao wenye kaliba ya mawinga ambaye Emmanuel Martin pamoja na Meshack Abraham, kuhakikisha kwamba Mohamed Hussein pamoja na Kapombe ili wasipande, na ndio maana ukakuta tukafanikiwa katika kipindi cha kwanza katika mpango wetu na kuacha wao wacheze katika eneo lao ambao ilikuwa halina madhara, na wakija katika eneo letu hata kama watakuja wasiwe comfortable. Tulifanikiwa, lakini dakika 43 tukaruhusu goli. Tukarudi kipindi cha pili tukaona namna gani sasa tuje na mpango wetu wa pili kuona na sisi tunawezaje kusawazisha goli. Kwa hiyo tukafanikiwa, tukafanya mabadiliko, tukamwingiza Popita ambaye ni kiasilia ni winga ili kutengeneza makosa katika walinzi wao wa pembeni na ili wasije, na tukafanikiwa kama dakika 10 tukapata nafasi. Wenzetu wakaona mtego wetu na wao pia wakafanikiwa, wakafanya mabadiliko, wakawaingiza mabeki hasa upande wa kulia, wakaweka mafullback wawili Kapombe na Izla, ili lengo lao wale mawinga wetu wasiwe wanakwenda, japokuwa walikuwa wako fresh, na kushoto wakamuingiza Kibu ili wana push team. Kwa yule fullback wetu wa kulia akawa hana tena njia ya kwenda muda wote, akawa yuko anacheza katika eneo letu la kwenye kuzuia, wao wenzetu wakiwa tayari wana lead game. Kwa hiyo sisi tukawa na mlima mkubwa kuangalia namna gani sasa ili kuweza kufanikiwa kwanza kurudisha goli ili tuweze kutafuta magoli mengine. Kwa hiyo katuinuia vigumu. Mwisho wa siku tumepoteza mechi ambayo kwetu ilikuwa mechi kubwa, lakini ilikuwa mechi ngumu. Baada ya mpango wetu kufanikiwa kutofanikiwa, mwisho wa siku tumepoteza game.
Coach, katika dakika 15 za mwisho eneo lako la ulinzi kuanzia viungo walinzi na mabeki walionekana kufanya mistake nyingi ambazo ziliwapa Simba nafasi licha ya kwamba wametumia vizuri. Labda imetokana na mabadiliko uliyofanya ama wachezaji wako.
No, lengo lilikuwa kitu kimoja. Ushapoteza game, wenzio wana lead ya goli mbili, ni zaidi ya dakika 30 zimebakia. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna. Ndio maana tukawaingiza mawinga ambaye Popita pamoja na Zidane. Ukiangalia ni vijana wadogo wana kasi, na ikapelekea sasa Simba wakabadilisha hata mpango wao, wakatoa viungo wao ambao wanatengeneza nafasi. Kwanza tayari walishachoshwa katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo wakawaingiza mafulbeki kwamba kwa pamoja ni muda mrefu sijawahi kuona wacheza mafulbeki wawili kwa pamoja, kwa maana kwamba waliona kwamba ubora wa watu ambao sisi tumwaingiza. Kwa hiyo akili kuanzia defenders, midfielders, kila mtu akawa akili yake ipo kwenye kuattack. Na ndio maana ukakuta tukawa tunaruhusu sana makosa. Discipline hii tulikuwa sio kama kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza tulikuwa na discipline kubwa sana kwenye kulinda. Imetokea hivi kwa sababu tayari tulireact. Tuliona kwamba kwa sasa hakuna cha kupoteza. Namna bora ni kuangalia na sisi namna gani tunaweza tukapata hata goli moja. Ndio kitu ambacho kapelekea hadi kwa tunafanya mistake. Kwa hiyo ikawapiga na kupiga.
Kocha, kwa kumalizia, unakiri kwamba kwa mechi hizi ambazo mmekwisha kucheza, dirisha dogo ni lazima mrudi kwa ajili ya kurudisha Dodoma ile ambayo tulikuwa tunaishuhudia msimu uliopita?
No, mapema sana. Tena tulianza vizuri sana kwenye ligi. Ukiangalia mchezo wetu wa kwanza, the way tukicheza na timu za level zetu, unajua ni kuna utofauti kucheza na timu ya size zako na timu kubwa. Approach ya timu kubwa iko tofauti. Kwa hiyo nitachelewa sana kusema kwamba nifikirie dirisha dogo wakati kwanza ndo kwanza mechi yangu ya pili, na ukiangalia muda sio mrefu sisi tumetoka kwenye pre-season, na mara nyingi timu nyingi mchezo wa kwanza na wa pili na wa tatu huwezi kuwaona wakiwa wako sawa kwa 100%. Hata wao wenyewe Simba ukiangalia sio kwamba ni vile ambao wako kamili, kwa sababu timu zimetoka katika pre-season. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tunavyozidi kucheza na timu zinazidi kuimarika. Kwa hiyo kwangu mimi kwa sasa hivi sifikiri sana dirisha dogo. Hawa ambao nilikopo nao nitaangalia makosa gani ambao nimeyafanya katika mchezo wangu ambao unafuata dhidi ya Mtibwa, ni timu ya size yangu, ya level yangu, tajua namna gani naweza na mimi kuweza kupata matokeo.
Nashukuru sana.
Asante.